Nikusi mdau na mshabiki ambao uko YouTube, basi nawe ni big up yangu ya kutosha kabisa, bila shida yote najivunia uwepo wako. Na kusi tu kwamba usisahau kusubscribe hapo kwa chini, alafu mambo yanakuwa ni shikida zaidi. Hapo ndipo mambo yanakuwa ni bam bam. Okay, basi tulikoishia tunasonga mbele katika picha smart bomba kabisa. Wanaita the end of Japanese. Wakati huo sasa mheshimiwa ama kibaraka ambaye alikuwa akilinda katika simu hii, ghafla akapokea simu, anaambiwa kwamba hakuna ruhusa ya kutoka mtu katika maeneo haya, yani katika mji kuelekea mapolini. Hakuna mtu kuruhusu mtu kupita katika geti, yani mageti yote. Hasa binti akawa anajitetea, akamwambia sisi hatuna matatizo yote, sisi ni wafanyabiashara tu. Akamwambia
快回去！
sisi tumeambiwa sio ruhusa, watu wanavuta pipe ndani, hamna ruhusa kutoka ama hamna ruhusa kuendesha gari hiyo na kuondoka nayo katika sehemu hii, inabidi wabakie hapa hapa. Binti akamwambia basi sawa, kama ni hivyo haina shida. Inabidi binti abakie. Akaingia ndani. Ala mzee mzima Chenzan kamkonyoa, oya, sio muda kukaa hapa. Alo, tanda sawa. Mlinzi akacheza mzito. Walinzi ambao walikuwa katika maeneo hayo hawakuwa na bahati. Ala, watu nini tena huko? Oho. Kibo. Ase. Walimalizwa malizwa na watu wawili tu, binti sambamba na mzee mzima anamuita Chenzan. Mashine ikawashwa namna hii. Sasa huyu ambaye alikuwa amepigwa risasi ya mkono, Mungu wangu, wapumbavu wakubwa. Mara ghafla kuna kamanda mmoja anafika katika maeneo haya.
报告长官，刚才有
Akamwambia mheshimiwa, wampita baga. Twende. Ala. Kamata. Oho. Wanasemekana wamepita katika maeneo haya na ameshasababisha hatari. Mzee mzima Chenzan amekamatia karandinga babla, analisongesha mbele. Wapi anaelekea? Mipango mizima kabisa kuhama katika mji huu kwenda kutafuta kambi ya asili katika mapoli mazito, alafu kujua jinsi gani ya kuja kupambana na Wajapani. Hiyo ndio mishu yao kubwa kabisa ambayo inawafanya kuwatoa katika maeneo haya. Lengo la kwenda kuanzisha kambi katika sehemu ya poli na kujua jinsi gani ya kuja kupambana na Japan. Sasa upande wa pili tunakutana na mzee mzima anamuita Talho akiwa kwenye hali mbaya kinyama nyama.
老李，
掩护，不小心。
Kuja kuletewa taarifa. Akamwambia kuna matatizo ambayo yametokea katika sehemu ambako ulikuwa anaishi baba yako.
那现在情况怎么样？
Akamwambia ni kitu gani ambacho kimetokea? Vipi, wako salama? Akamwambia inasemekana hata baba yako hayuko salama katika maeneo hayo.
我们这次的计划，
Ni matatizo makubwa ambayo yameshakwisha tokea.
我们的同志有所牺牲啊。
Ni Wajapani wa kutosha. Akamwambia ahwa, ye baba na yeye sasa ameelekea wapi?
撤离了吗？
这场面实，
Akamwambia hatujajua hadi sasa sehemu gani wameelekea.
不行，
Ndio tupo kwenye mishe kubwa ya kuwatafuta. Akamwambia haiwezekani.
当，你现在需要休息啊，当。
Haiwezekani. Hasa basi wewe makini, si bado ngali mgonjwa eti? Hamna cha ugonjwa hapa. Aha, kumbuka alipigwa bomu moja lilimkwalangua katika sehemu ya paji lake la uso. Lakini gari wakati nasonga mbele, mara gari imesimama ghafla. Nini?
没有了，
Akamwambia wese baba, hebu teremka.
下车吧。
Watu kwa sikia gari imesimama kaanza kukurumuka kwenye madumu huko. Ameshavumilia muda mwingi. Kuna tatizo gani? Akamwambia safari imeishia hapa mzee mkubwa. Oya. Chomokeni humo ndani. Kuhusu hoi. Mungu wangu kuna nini tena huko nje? Oya, toka. Watu na kama wote babla kambi mzima wameenda kutafuta sehemu, wanaenda kutafuta sehemu. Mzee mzima anamuita Kiminja au Minja.
没事吧？
Amechukua jeshi lake ambalo lilikuwa tayari imeshabakia na kujaribu kwenda kutafuta sehemu ya kujua jinsi gani
多久路程？
不是很清楚。
当务之急。
ya kuja kupambana tena na Wajapani.
哦，对了，
Sasa nawaza sasa tunaenda sehemu gani kwa sasa?
我们可以到那里去。
Inawezekana ikaja kuwa hatari. Akamwambia wewe puzi.
关羽，
Wewe je kama nini? Mimi huko. Jamaa amepiga mtungi, anachokiongea na kitambua yeye mwenyewe.
把这
Kama wewe nyamaza. Unaongea ujinga gani puzi?
老婆，
Hebu tendeni. Acheni mambo mengi. Bidi wasonge mbele watafute kibanda sehemu yoyote ile. Angalau wakajipenyeke, wakajiweke kwa muda mfupi, alafu kuanza safari nyingine tena. Sasa mzee mzima anamuita Talho moja kwa moja spidi. Amepata taarifa kama baba yake, yani chuo chao kimeshapatwa na majanga. Anakuja katika sehemu hii. Aha. Alichokiona hakuamini. Hakuamini kitu ambacho amekiona. Da. Kumbuka episode ya 12 sambamba na DJ Sunili mitamboni wa Homeboys Family chama la wana.
爹，
Akaita tu baba.
爹，
Baba!
大娘，
Chalio! Chalio! Anawaita watu ambao walikuwa wakiishi katika maeneo haya. Anamkumbuka mzee mzima anamuita Chalio Kibonge. Kibonge alikuwa hayupo katika maeneo haya. Sasa
石头，
Shushu. Chali yupo kwenye hali mbaya. Akamwambia baba yuko wapi?
这到底是谁干？
Niambie baba ameelekea sehemu gani? Sasa akasema tu maneno ya mwisho ameondoka. Ameondoka. Ondoka na Wajapani. Ondoka na Wajapani. Wamemchukua hali mbaya. Na hali mbaya. Yaani maneno yenyewe kuyapata kwa shida.
石头，
Akaba usifi, usifi. Mara kata moto.
石头，
Shushu. Yoya. Ala. Nakata moto hivyo. Ahela magengeni. Amesafiri hivyo ndo ameshakataa ugali kwa maharage. Sema kwamba ugali na tembele. Sema haiwezekani. Haiwezekani. Piga kunga. Woyo. Asila. Asila bablai. Sasa upande wa pili nakutana na binti. Binti alienda kupewa huduma sehemu fulani. Hii ni hospitali kabisa. Sasa wakati anatolewa risasi ambayo alikuwa amepigwa katika sehemu ya karibu na bega lake, mzee mzima wanamuita Ahwa yuko nje kwa ajili ya ulinzi kumlinda binti asijepatwa na matatizo katika maeneo. Mara ghafla anakuta kikosi cha Wajapani kinapita. Akakijicho akajua kabisa hapa hamna kazi. Kuna kamanda mmoja alikuwa amepewa madaraka kwa muda mfupi, ana hamu na madaraka kinyama. Anayatendea haki madaraka vile yanavyotakiwa. Twende! Songa mbele. Eleza naye twende. Ala. Watu wanasonga mbele. Sasa hapo akaona hapa kuna hatari ya binti kuonekana. Wanatafutwa kinyama nyama. Penya upande wa pili, Japani anapita. Oya, yo. Anatafutwa. Mzee mzima anamuita Kusu ye sambamba na Ahwa. Bila kumsahau binti. Yaani kikosi chote kimeshaanza kutambulika. Kwa hiyo kinatafutwa kila kona. Sasa upande wa pili kuna mzee mzima anamuita Mashua. Alikuwa anaishi na baba yake na binti anamuita Shalio. Alikuwa katika maeneo haya. Jaribu kungazangaza, mara ghafla Japani anakuja kutosha na wazuia. Akasema mheshimiwa, sisi tunataka kupita. Mheshimiwa, analeta ubishi mwingi. Asante sana. Pigwa beto moja. Ala. Mzee amepigwa beto. Wanamuita Mashua. Baga! Na teke. Reza mwenyewe alishangaa hii. Hakuna mtu kumuuliza uliza kumchekea babla. Huu haya yanaitwa madaraka mapya. Huu anasema kwamba utawala mpya. Jamaa ananusia. Piga la mgongo panga. Mungu wangu we. Si damu namna hii. Sura mbaya jamaa. Da, mashua kata kamba pale pale babla. Naweza mwenyewe kuamini Mungu wangu we. Aha, madaraka haya sasa. Madaraka ya rais gani tena mimi sifahamu. Twende sambamba. Watu wanaingia kibabe namna hii ndani. Mzee anakata kamba pale pale, anakwenda chini. Ghafla milango inagongwa. Binti alikuwa ameshatolewa risasi amehifadhiwa. Lakini mzee mzima anamuita Ahwa, pita dirishani namna hii.
小亮，
Akishalio.
别开！
Akapisha mbele hapo. Kwamba mheshimiwa, tupo kwenye huduma zetu, kwa hiyo hatuhitaji fujo. Wakati upande wa pili Ahwa anambeba binti, anatoroka naye.
保护
Sasa wakati wa dokta mkuu anajielezea vilivyo.
是和兵
Amjui huyu jamaa. Kaambia hatuhitaji kitu kingine.
阅兵，
Zeni tuna process za msingi tunafuatilia, kwa hiyo tunahitaji utupishe njiani.
这一家医院
Tena toka haraka kabla hatujafanya kitu kibaya katika maisha yako.
无非
Toka!
我是奉冈村大进呐。
Takao nielewi nadhani. Sasa subiri nikuonyeshe advertise. Ala, jamaa kabisa oye, gonga wewe.
孩子大夫，孩子大夫，你没事吧？你们这帮畜生，这帮魔鬼！
Da, I say. Ehe, dokta alipewa moja mzito. Watu wakaingia ndani. Wanasearch. Kaangalia hivi, Huyu mtu ameshatoka. Akamwambia twende nje. Ameshatoka humu.
Kumbe wakati huo mzee mzima anamuita Ahwa alikuwa amelala katika sehemu hii pamoja na binti. Sasa anakimbia hivi, shangaa kagonga kikopo. Watu wakageuka. Ho! Mungu wangu. Huku! Huku! Wanamkimbiza mzee mzima anamuita Ahwa. Ahwa mbio mbio. Na binti wanamuita Shalio. Anamtorosha katika hospitali hii. Alifanikiwa kutoka naye nje, lakini wakati wanajeshi wanakuja mbaya zaidi. Wakushanto. Sambamba na wanasema kwamba huyu kamanda Kidaku, maana ndo kwanza amepewa madaraka, ana uchu kinyama. Anachinja tu, anatumia vizuri madaraka yake. Sasa mzee akaona hapa kuongoza barabara kama Santela, akaamua kukata ya chocho. Papa akaingia sehemu akajificha. Japani macho juu kama kawaida yao. Hiyo mazima. Wakampita mzee mzima. Sasa jamaa kawaza, akaona hapa ni kuelekea moja kwa moja nyumbani.
咱们
Haya, upande wa pili sasa mzee mzima anamuita Kiminja, anamkumbuka mzee.
什么？
Anamuulizia boksi fulani.
我不知道。是
Akaambia mimi sijui kitu chochote. Anakumbuka general wa Kijapani maswali ambayo alikuwa akimuuliza kipindi ambacho alikuwa ametekwa.
在跟我打哑谜了。让你把那只，我
Walikuwa wanamuulizia kuhusu boksi na mzee mzima anamuita kuhusu yeye.
等大。
Akawaza,
公孙兄，
Akaambia kuhusu sho. Kuhusu yeye.
这个盒子，
Hivi hiyo boksi iko sehemu gani kwa sasa?
日本人这么重视，死保护。
Maana naona nilivyokamatwa nilikuwa nauliziwa hizo habari.
具体是什么？
Akaambia hii boksi kwa sasa, akaambia imehifadhiwa na babake na Ahwa.
但是我可以肯定，一定是对小鬼子。
Ni boksi moja ambayo inasemekana ina siri nzito. Binti akasikia sanduku. Ni sanduku ambayo inasemekana kwamba alipewa maagizo na yeye itafute sanduku hii.
应该
Akaambia nayo babake na Ahwa ndo ameihifadhi.
啊，
Sasa jamaa, hiyo box ya nini hiyo? Mbona kama kunaonekana hali ya hewa inaharibika huku nje? Huyu jamaa amepiga tungi.
声啊！
Watu wanaongea mambo ya msingi, lakini yeye anachokiongea ni tofauti.
我觉得
Akaambia ina maana kwamba Wajapani ndo wanastahili kuua watu kwa ajili ya kitu hiko.
走大了。
Nahitaji uangalifu wa kutosha. Nadhani itakuwa tunaelewana kuhusu swala kama hili.
那就算没有被，有可能
Jamaa akaambia tumepambana vya kutosha na tunastahili tena kuendelea kupambana kwa sababu ni box inasemekana umuhimu sana.
还不是一样？
Mimi amenikabidhi babangu. Mzee mzima anamuita kuhusu huyu, anatoa taarifa hizo.
人家跟不跟你一条心啊？
Kumbuka hapo binti anasikiliza vizuri kabisa. Ameagiziwa box hiyo.
难的事儿。
Ni box ambayo inasemekana ina mambo fulani, udambu fulani.
我深思，
Sisi tunatambua kama ni box ambayo ina siri za Kijapani.
我是有经验。
Wanasema kwamba siri za kivita za Kijapani.
林连长说的，
Sasa yeye anaitamani wakati ameshaagiziwa na mtu fulani, na huyo mtu hatujamtambua ni nani.
我们要如果
Na anasema kwamba atapoileta box hiyo kuna kitu ambacho wameahidiana watapeana.
我觉得走大路可行。
Binti aliongea tu kitu kimoja.
现在杨二虎不知道我们改变了路线。
Akasema natumai kwamba babake na Ahu atahifadhi vizuri hiyo kitu.
其实这，
Kwa msiwe na shida kuhusu hilo. Hawajui kama wakati huo kule babake na Ahu tayari ameshatua mikononi.
而且
Lakini binti alisema mama moja natoka nitarudi.
我觉得还
Kuna mishe fulani naifuatilia. Muda sio mwingi nitarudi katika maeneo haya. Haya, upande wa pili sasa mzee mzima baada ya process ndefu ambayo tayari ameshaiona, yani mauaji ya baba yake, ameshasikia kwamba baba yake ametekwa, amepigwa vya kutosha na ametekwa katika maeneo haya, hayupo. Inaonekana yupo katika mikono ya Kijapani. Anawaza jinsi gani ya kwenda kukomboa baba yake. Hajui Ahwa yupo sehemu gani.
不会想，爹，哎，
Na wakati huo Ahwa yupo na binti wanamuita Shalio. Ghafla pigwa hodi.
啊，老李，来，快进来。
Kuna mzee mmoja anaingia. Hiki ni kikosi ambacho kinajitegemea cha Kichina.
老李，情况是，
Kinapanga mambo yao ya asili kujua jinsi gani ya kuwatoa Wajapani katika mikono, ni katika ukoloni huu au utawala huu.
原前线正在等
Hiki kikosi kinaongozwa na huyu mzee.
这批，
Hasa mzee ambaye alikuwa anapanga process zote za kujua jinsi gani na maelezo yote ndo anayo.
我们现在的任务就来找到
Yaani kila kitu huyu mzee anahusika.
安全离开。让我去吧。这个夏令还有其他几个学生。
Sasa taarifa inasema
这次的行动你可能已经暴露了，组织正在安排你转移。你的心情，我
kwamba leo kutakuwa na majaribu ya Wajapani na majaribu mazito ya kujua jinsi gani ya kuwakamata watu wao ambao inasemekana wana siri nzito ambazo wanazificha.
这样的情况，好，
Ni majaribu ya aina gani wanataka kutumia?
一定
Siri imebuma, watu wamepata taarifa na wapo katika mpango mzito wa kupeleleza kujua jinsi gani ya kumkomboa mzee mzima baba yake na Ahwa sambamba na Taruho.
去。
Ala, ndo misha iliyokuwepo katika sehemu hii na misha ambayo ilikuwa inapangwa.
南山同志，我总觉着有一个人好像不大对劲儿。
啊，谁？
就是二虎带回来的那个谭姑娘，说是一个国军军官的女儿，可是枪法
Sasa wakati huo jamaa anasema kama angelikuwepo Ahwa karibu, tungekuwa tunajua jinsi gani ya kuweka mipangilio ya kivita, kujua jinsi gani ya kwenda kumtoa baba yetu ama kumkomboa baba yetu.
是一个训练有素 的你说
Mzee akaambia usiwe na shida, najua shida yao kubwa haswa hawa watu wanaitafuta box.
我爹了，
Kwamba Ahwa na baba ndo wanaijua hiyo iko kitu sehemu kilipo.
在武馆。
那金河的事情，你就暂时不用管，
Sasa mzee akawa anamuelezea ni box moja adimu sana.
差不多了。
Kwa hiyo sitamani kwamba kusikia imerudi katika mikono ya Kijapani.
我会经过。
Hii box tupambanie mpaka mwisho. Jamaa akasema sawa, nimekuelewa. Mission ya Japani hii hapa. Ala, kumbe mission ambayo walikuwa wameipanga. Inasemekana kwamba walitangaza kila kona. Walitangaza taarifa hii kwamba mzee anafungwa hapa na mwisho tu wananchi watoe siri. Ahwa ameonekana katika sehemu gani, na ikiwezekana warudishe hiyo boksi kwa general.
改善，
Sasa general akasema maneno yake kadhaa tu. Sasa isipotoka siri,
我就要看
msiposema kitu chochote na msiposema Ahwa yuko sehemu gani, basi tunachokifanya ni kitu kimoja tu, tunaua huyu mzee.
龙和二虎
Mzee akasema usijali, kama unataka kuniua mimi na mniue tu mapema kuliko hayo mambo yote yatokee, matatizo yote yatokee.
和谐一什么好？不用他们。
Fanyeni tu mpango wa kuniua mimi kabla matatizo yote kutokea. Sasa bonge kumbe ipo hapa katika maeneo haya ambao wanamuita Chario. Ala, wakati akiwa sambamba na chali yake wakapanga mipango na wao wakapanga mipango yao kujua jinsi gani ya kumkomboa mzee katika maeneo haya au master wao.
这你都做不到，
Master anaongea maneno, anasema kwamba haiwezekani, na hata kama yuko mtu yoyote katika maeneo ambayo anajua siri yoyote isisemwe.
以理
Hataki kutoa siri kataka, yuko tayari kufa, amesha hapa, kuliko kuwapa nafasi wa Japani kukipata kile ambacho anakihitaji.
这些。
Familia na koo ambazo zinazaliwa kwa sasa zitakuja kuteseka. Sasa mzee mzima Taiho naye kafika katika maeneo haya kwa ajili ya kujua jinsi gani ya kuja kumkomboa baba. Taarifa imeshabuma, lakini akamwangalia babake hivi uchungu, anatamani, anataka kuchomoa pipe mashine gani. Baba akamkatazia, hamna, usifanye hivyo, ni hatari, usifanye hivyo. Akaitikia sawa. Katoa binti alikuwa anapiga piga misele yake, anashangaa, mbona umati wa watu wengi? Anamkuta baba yake na Ahwa katika sehemu hii. Alishangaa. Wao walikuwa wametoroka, walikuwa wamekimbia, walipita chaka chaka huko, walisema wanaenda kutafuta kambi sehemu, lakini Ahwa alimwacha katika sehemu hii. Sasa binti akageuza njia ile ghafla
祝贺你成功的接近了目标。
akaja katika sehemu hii. Huyu ni mtu ambaye anampa process za msingi sana. Leo kaja kwa ajili ya kumjulisha vitu fulani ambavyo kwa sasa mafanikio yake yalivyo.
在
Akamwambia vipi kuhusu hiyo sanduku ambayo nimekuagiza?
这个样，
Chabiti akasema tu kwamba sanduku anayo Ahwa baba na baba yake. Akamwambia Ahwa,
这易都城搞的是天翻地覆。
inaonekana ni rahisi sana kuipata.
算是
Akamwambia usihofie kuhusu hilo, ni swala moja rahisi sana kwangu, kwa usihofie, lazima nitakamilisha.
看上去吊儿，实际上，
Akamwambia sawa,
动心了，
natumai kwamba nini. Akaweka chini glass.
兄不谈
Kama unatumai kitu gani tena? Kila kitu nimekwambia kiko sawa, hakuna kitu kitakachofeli. Kwa usihofie kuhusu habari kama hakuna kitu kitachofeli. Binti anajiamini kinyama.
的女的
Huyu binti ni mbaya ama vipi? Wakati wanashirikiana na wazee wazima wanamuita Ahwa.
还混
Lakini sasa Ahwa hajui kama huyu binti ana mipango ya kuichukua sanduku hiyo. Na huyu mzee ana mipango gani na sanduku hiyo?
养儿获得他
Inasemekana ni sanduku ya siri sana, lakini General anaitamani kuliko kitu chochote, kama roho na zilaili, anaitamani kinyama nyama.
个样到你的的时候，
Sasa akaambia kama utafeli kuichukua hii sanduku kwa Ahwa itakuwaje? Binti akakosa kete ambayo alikuwa anapiga, ni mtaalamu kinyama. Anashangaa.
是吗？
Akaambia unawezaje kusema maneno kama hayo?
我只要今
Akaambia sanduku ni ngumu sana kuipata kwa sababu ni sanduku ya siri kubwa. Kila mtu anaitafuta sanduku hiyo kwenye nchi hii, kila mtu anaitafuta. Binti alishangaa, hey, kila mtu da. Basi mdau na mshabiki ni 12 nafungia hapa, 13 inakuja sambamba na the end of Japanese. Binti atafanikiwa malengo yake kuikamata box hiyo, wakati box inasemekana nayo mzee mzima anamuita Ahwa. Kumbe box alikuwa nayo baba yake na Ahwa alikuwa tayari ameshamkabidhi muda mwingi sana.
Lakini wapo kwenye mpango mmoja mzito sana wa kumkomboa babake na Ahwa. Binti ameshaona, lakini wakati huo Talho naye ameshaona kwamba babake yupo kwenye wakati mgumu sana. Kwa hiyo kuna ishu kubwa ya kumkomboa mzee mzima. Unafikiri nini kinasonga mbele katika episode ya 13? Twende sambamba.